Askofu ni kwamba wote tunajua kwamba alikuwa anampenda kila mmoja. Kila mtu akisimama atakwambia mimi askofu alikuwa ananipenda, mimi askofu alikuwa ananipenda. Lakini wachache alituita marafiki zake. Na mimi najisikia baraka kuitwa rafiki wa baba askofu Mhashamu. Na hata ninapokutana na mapadri na maaskofu wengine wanaoniambia pole kwa rafiki yako, kwa kweli inanipa, najisikia fahari na faraja sana. Tutamkumbuka baba askofu kwa mengi, lakini zaidi kwa ukweli. Alikuwa ni mtu mkweli aliyenyooka na mpenda amani. Alikuwa akiona eneo, iwe mtaa, nyumba ya familia au taifa lipo katika hali ambayo inaelekea kuvuruga amani, alikuwa akai kimya, anatoka na kuwa mkweli na kusema ukweli. Na mimi binafsi kama kiongozi nitamkumbuka kwa maelekezo yake aliyoyatoa mapema mwaka huu kuhusiana na hali ya nchi, na ametuagiza na nitalibeba hili kwa wapiga kura wangu kwamba tusichague kiongozi anayetuletea hofu. Baba alikuwa hataki hofu kwa sababu alikuwa anajua hofu inavuruga amani. Mimi kama kiongozi kwa eneo langu na kwa taifa nitaendelea kuwakumbusha wananchi agizo la baba askofu kwamba tusichague viongozi wanaotutia hofu kwa mustakabali wa amani ya nchi.
Kwa kuzingatia wakati tulionao mfupi, niseme jambo moja nami nililojifunza kutoka kwa baba yetu na babu yetu aliyetutoka. Nimejifunza kwake upendo usio na mipaka. Binafsi alinipenda sana. Kila mtu nafahamu ana historia yake na baba askofu, lakini napenda niseme mbele yenu, alinipenda sana, na kwa upendo huo nitajitahidi na nitaomba Mwenyezi Mungu anisaidie na mimi niweze kuwapenda watu wote bila mipaka. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi ninaomba, kwa sababu viongozi wote wa kanisa Katoliki wako hapa leo, wakati nikizungumza naye alizungumza mambo mengi. Ningeomba tu sana nitumie fursa hii, kwa sababu naweza nisipate tena fursa ya kuzungumza na viongozi kwa wingi wenu mkiwa namna hii. Alipenda sana kituo cha Shewa kikamilike, kwa maana ya kituo cha afya ambacho kilikuwa kijengwe pale, lakini pia sehemu ya kulelea watoto yatima. Nafahamu kuna watoto wanaotoka katika mazingira magumu, na yeye